Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin habibina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa ala jami'i ummatihi min al-muslimin wal mu'minin ila yawmi yub'athun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kutupa nafasi nyingine tena ya kurudi katika kipindi chetu hiki, na mwanzo wa kipindi hiki na upili wa leo bado tunazungumza mwanadamu nani, mwanadamu alikujaje, mwanadamu aliletwa na nani. Tumezieleza kwa urefu, hatuna haja ya kurudia, lakini tunaendelea na baadhi ya sifa alizopewa mwanadamu kwa maandalizi ya kuja katika kuishi katika dunia. Mungu anatuambia katika Qur'ani yake, ya ayuhannas, enyi watu, enyi binadamu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, sisi tumewaumbeni nyinyi mukiwa wanaume mukiwa wanawake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukawafanya kuwa makabila mbalimbali mbali, na kuwa watu wa maeneo mbalimbali, litaarafu, mupate kujuana na mupate kusaidiana. Haya ndiyo mapande mazuri yaliyoelezwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenye sifa nyingi. Katika mambo ambayo mwanadamu amepewa heshima kuliko yoyote, Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbo zuri kama ambavyo twamuona mwanadamu alivyo. Katika upande mwingine wa Qur'ani asema Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu na amewapa sura nzuri, amewaumba wanadamu na akawapa sura nzuri. Tuna viumbe vingi sana tuishi pamoja katika hii dunia. Tuna wanyama, tuna aina mbalimbali ya vitu vyenye roho kama mwanadamu, lakini mwanadamu amepita kwa sababu ya umbo lake. Mwanadamu amepita kwa sababu ya sura zake. Mwanadamu peke yake, hakuna ndovu ambiwaye handsome, hakuna nyati aitwaye beautiful. Waliobakia ni roho tu ziko katika maisha, wana shughuli zao, tuna shughuli zetu. Lakini mwanadamu, Mwenyezi Mungu asema nimewaumba na nikawapa sura nzuri tofauti tofauti, na kila siku tutasikia miujiza miujiza ya kusifiwa kwa wanadamu pande mbalimbali. Jambo ambalo tunataka kusisitiza tena ni kwamba al-insanu huwa akramu shay'in fi hadha alwujud. Kaa ukijua ukiwa umeumbwa wanadamu, beba hii heshima. Tuambiwa ya kwamba mwanadamu ndicho kiumbe bora kilichoheshimika katika dunia hii. Mwanadamu ndiye kiumbe bora. Hata viumbe vingine vilivyo na nguvu kushinda mwanadamu vimerudi vyamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Ndovu afugwa na mwanadamu, mwanadamu hafugwi na ndovu pamoja na ukubwa wake. Mwanadamu hafugwi na nyangumi pamoja na ukubwa wake. Mwanadamu hafugwi na nyati pamoja na ukubwa wake.
Wako huko mwituni, ni wakubwa, ni wazito, ni kila namna, lakini mwanadamu ndiye anayewakontroli wote hao, hata kama wana nguvu zaidi na uwezo wa mbio zaidi, uwezo wa mabavu zaidi, lakini mwanadamu amepangwa kuwa ndicho kiumbe bora katika walimwengu wote. 1, 2. Mwanadamu huwa mukarramun inda Allahi ibtidaan min Adam. Tunajaribu kukita hii, ndio tutakakuja katika kipande cha pili. Mwanadamu ni yule ambaye ameheshimiwa na Mwenyezi Mungu na ambaye ana heshima kubwa kwa Mwenyezi Mungu tangu alipoanza mzazi wao mzee Adam aliyekuweko. Mambo haya yataendelea hivyo mwanadamu kuwa mtukufu katika dunia ila an yaritha Allahu al-ardha, mpaka Mwenyezi Mungu atakapokabidhi ardhi, atairithi ardhi hii itakapoachwa na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu duniani ataondoka na atamalizika. Mwenyezi Mungu ndiye atakayerithi vitu vyote vilivyokuwa ni vya mwanadamu, akivitumia, akimiliki na kadhalika na kadhalika. Twakumbushwa kwamba pamoja na kwamba tutakuwa twamiliki na uzito tulionao na heshima kubwa, lakini kuna safari tutasafiri mmoja mmoja mpaka tuishi katika hii dunia, na si mwisho wa binadamu. Binadamu atapata makubwa mazuri zaidi kuliko iliyoko duniani atakapofufuliwa tena, akiqualify, ikiwa ataqualify. Hivi sasa hivi katika maisha tulionayo tutaona nini mwanadamu hasa heshima hii na kutukuzwa huku na kupanuliwa mambo, sura zake, umbo lake, hasa ameletwa kufanya nini? Tutakapojua uliloletewa katika hii dunia, ndipo utakapojua uzito wa utakavyokuishia katika dunia. Tumemtukuza mwanadamu si kama wanyama, wahamalnahum fil barri wal bahr, tumembeba katika anga la dunia, katika bahari iliyoko duniani. Warazaqnahum min at-tayyibat, tukawapa wanadamu vyakula, alai chakula kizuri binadamu tu, pamoja na kwamba wenye nguvu zaidi wanakuwa na miti huko, lakini huwezi kupata ndovu na nyati na hata awe na nyangumi wamekutana angalau kuchemsha mboga, na mboga zote wanazo wao mwituni, miti yote wanayo wao mwituni, lakini wao watasababisha mwanadamu atangia alishwe mazuri, matunda, mbegu mbalimbali na kadhalika. Kwa hivi haya tuliyaeleza, twawagutusha tena kuwakumbusha ya kwamba tunakwenda katika mabora ya mwanadamu ambaye mumemfahamu. Na tukizungumza mwanadamu tutazungumza wanadamu wote wote. Wakati mmoja katika baada ya dini zishakuja na mambo tena, walioasi, waliokataa, walio hivi. Nabii Muhammad alikuwa amesimama pahali, ikapita jeneza. Jeneza hii ilikuwa ni ya Yahudi. Mapambano makubwa yalikuwa ni baina ya Uyahudi na tabia njema. Lakini lilipopita jeneza hili mbele yake Nabii Muhammad alisimama kuheshimu. Alisimama, jeneza la pita, ndani lina mwanadamu. Hakuweza kustahimili Nabii Muhammad, akasimama wima kuliheshimu jeneza. Lakini watu waliokuwa karibu na yeye, watu wake, wakamkumbusha, Mtume wa Mungu, umesimama na hili jeneza la Yahudi. Ni Yahudi huyu, ni watu wa mambo mengi, tutaeleza baadaye.
Lakini Nabii Muhammad akauliza, ndiyo awe Yahudi awe atakayekuwa, lakini si nafsi, hii ni nafsi imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Jamaa wakaweza kuelewa kwamba ubinadamu kabla ya mambo mengine yatakayokuja mbele, mwanadamu ni mheshimiwa mtukufu. Inna Allaha khalaqa Adam min qabdatin qabadaha min jami'il ardh. Mambo yalitokea hivi. Kwa nini? Wewe ni mwanadamu, Mwingereza ni mwanadamu, Mfaransa ni mwanadamu, Msenegal, mnani, Muasia ni mwanadamu, Mchina, Mjapani, wote ni wanadamu. Nini kilitokea? Kitu kilichotokea, Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba Adam, aliteka mchanga wa ardhi yote. Ulikusanywa mchanga wa dunia nzima, kila pahali, kila kitongoji, kila mji, kila eneo. Ikachukuliwa mchanga, mchanganyiko huo ndio akaumbwa nao mzee wetu Adam. Kwa kadri ya alivyoumbwa na kwa kadri ya maeneo uliochukuliwa mchanga wa kuumbwa yeye, akaja Nabii Adam kuwa yeye ni mtu wa ulimwengu wote. Hivi sasa tulipo hapa twaona kwamba aliyeko China aitwa mwanadamu, aliyeko Japani aitwa mwanadamu, aliyeko Europe aitwa mwanadamu. Sisi tulioko Afrika tumeitwa wanadamu pia. Kwa hivi kwa kuchanganywa mchanga wa ardhi, ardhi ilikuja mbele kabla ya Adam. Akiumbwa Adam, ardhi ilikuwa tayari iko duniani. So what happened? Mwenyezi Mungu akachukua mchanga wa kila eneo katika dunia. Kwa sababu hiyo ndio wakaja watoto wake kupatikana weupe, watoto wake kupatikana wekundu, watoto wake kupatikana weusi, watoto wake kupatikana rangi rangi zote ziliyoko katika ulimwengu. Na hata awe mweusi, awe mweupe, awe mwekundu, awe brown, yeye anaitwa ni mtoto wa Adam. Kwa hivi ni kusema huu ni udugu wa wanadamu wote duniani, wote ni kitu kimoja. Haya ni mambo ambayo yatakiwa tuelewane. Ndiyo Mwenyezi Mungu asema mujuane na mupate kuheshimiana, mupate waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tumewaumba kutoka katika koo mbalimbali na makabila mbalimbali, litaarafu. Haikuja kwamba mweupe awe mkubwa wa mweusi, wala haikuja hii mwekundu awe mkubwa wa mweupe. Hii yote ni udugu mmoja wa wanadamu. Linalotakiwa ni kuheshimiana, kusaidiana na kujuana. That's all. Hilo ndilo lilowekwa katika rangi mbalimbali, hilo ndilo lilowekwa katika watu kutoka maeneo mbalimbali. Hiyo ni katika habari ambayo Mwenyezi Mungu ametujulisha, na hii ndiyo habari iliyoleta chuki baina ya sisi na wale mashetani, tukawa hatupendani kwa sababu kila lililokuzwa, pamoja na kwamba mzee Iblis alikuwa ashakuwa mkazi katika maisha ya ulimwengu, lakini sasa makubwa na mazuri yote yalikwenda kwa mwanadamu. Lakini ni kwa nini tukae? Ni swala hasa, kwa nini mwanadamu kuheshimiwa hivyo? Kwa nini kupewa makubwa yote? Kwa nini kupewa mazuri yote? Kwa nini kupewa busara yote, hata zaidi ya viumbe ambavyo vimemzidi kimo mwanadamu, viumbe ambavyo vimemzidi mwili mwanadamu, viumbe ambavyo vimemzidi mazingara mwanadamu, yeye akawa ndiye mtukufu? Na ni kwa nini? Upande wa utawala, Lakini kwanza wacha tuendelee na upande wa ilmu, kwa sababu uwe na ilmu kwanza ndiyo uwe mtawala. Asema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake Qur'ani, wa idh qala rabbuka lilmalaikati, Mwenyezi Mungu aliwapa habari malaika. Malaika ni viumbe ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu, idadi kubwa sana, uwezo mkubwa sana, nguvu mbalimbali na kadhalika. Lakini walipewa habari ifuatayo, kwa sababu wao wameumbwa kitambo kitambo zaidi ya sisi binadamu. Mwenyezi Mungu aliposema kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardhi khalifa, mimi katika hii ardhi. Wakati huo ardhi imeumbwa tupu, hakuna kitu, labuda wanyama, labuda wadudu, labuda vitu vingine, lakini hakuna mtu hata mmoja. Mwenyezi Mungu akawapa habari, hakuwashauri. Hayakuwa mashauri haya kama wanavyofikiria watu wengine. Anavyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu, aliposema Mwenyezi Mungu kuwaeleza malaika, inni ja'ilun fil ardhi khalifatan, mimi nataka kujalia katika dunia mtawala. Dunia nataka kumpa mwanadamu ndiye atakayekuwa mtawala huko. Malaika kwa sababu walipata kujuzwa mambo mengi ya tabia za binadamu, mambo yake, tabia zake na mengi katika mambo, wakawa na la kusema katika uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Qalu, wakasema, ewe Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Wanamwambia Mwenyezi Mungu, wataka kuweka duniani mtu ambaye ataiharibu dunia. Mwanadamu kwa tabia tulizoziona ni muharibifu, mshindani, mkorofi, mambo haya na yale na yale. Wayasfiku dimaa, kwa mambo madogo mwanadamu ajali kumwaga damu za wengine. Kwa hivi hawa, kwa namna tulivyoona sifa zao walivyo, wayasfiku dimaa, hawa watu watamwaga madamu hata ya wao kwa wao, mtu na jamaa, mtu na nduguye, mtu na hivi, watamwaga madamu hawa. Kutakuwa na vita ambavyo vitasumbua wanadamu. Ikiwa wamweka mwanadamu kumpa ukhalifa, kumpa utawala katika dunia, ni kwa sababu akuheshimu, akuabudu. Sisi malaika tunakuabudu, nusabihu bihamdik, tunatakasa na kuzitambua sifa zako Mwenyezi Mungu. Wanukaddisu laka, sisi tunakutakasa kwa kujua cheo chako Mungu wetu. Qal, Mwenyezi Mungu akajibu kuwajibu malaika, si hivyo mulivyofikiria. Inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ni mjuzi zaidi ya yale ambayo mwayajua nyinyi, mimi ni mjuzi zaidi. Inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ni mjuzi, tena ni mjuzi zaidi ya yale ambayo nyinyi hamuyajui. Kuna mambo hamuyajui, munayafikiria mambo kwa kiasi cha mawazo mulivyoelezwa sifa za binadamu na munavyoiangalia sifa za dunia itakavyokuwa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba inni a'lamu ma la ta'lamun, nyinyi, mimi ni mjuzi zaidi ya ambayo hamuyajui. Huu ni utangazo kwamba Mwenyezi Mungu atangaza kwamba dunia itakaliwa na mwanadamu na mwanadamu ndiye atakayekuwa mtawala katika dunia hii. Hata tawala simba, hata tawala ndovu, hata tawala nyati, pamoja na nguvu zao na jeuri zao na ushujaa wao na mengi yao. Sasa tunaambiwa, tunapelekwa sasa katika, hapa ni ishara kwamba atakayekuwa mtawala Ni mwanadamu katika dunia. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hivyo ndivyo inavyokuwa, na hivyo ndivyo itakavyokuwa mpaka mwisho wa kuondoka dunia. Sasa Mwenyezi Mungu atueleza hivi, anatupa sasa heshima nyingine aliyopewa mwanadamu. Mwenyezi Mungu atangaza heshima nyingine kubwa ya maana ya kila jambo alilopewa mwanadamu. Wa'allama Adama al-asmaa, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam mambo fulani, majina ya vyombo kadha wa kadha vitakavyotumika, vitakavyo saidia umma, vitakavyokuwa. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu hakumficha Adam, akamjulisha majina ya vyombo vyote vitakavyokuwa katika dunia au hata vitakavyokuwa katika maeneo ya mbinguni vingine. Kisha Mwenyezi Mungu sasa ataka kuonesha umuhimu wa mwanadamu ajaye kuwa mtawala katika dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma aradhahum ala almalaika, kisha vile vyombo akaviweka wazi, malaika wakaviona. Ni mekusanyika pale dunia nzima. Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, faqal, Mungu akasema, anbiuni bi asma'i haulai, hebu kama kweli nyinyi msema mwanadamu atakuwa mtesi hapa duniani, atakuwa mwagaji damu, atakuwa mtu wa kuchefua mazingara ya ardhi na mazingira yake, hebu anbiuni bi asma'i haulai, kama nyinyi kweli mwajua mambo, niambieni majina ya hivi vitu ambavyo viko. In kuntum sadiqin, ikiwa madai yenu ya kwamba mwanadamu hafai kuwa khalifa, mwanadamu hafai kuishi katika dunia, katika ardhi, hebu kweli kama madai yenu ni kweli, nambieni ukweli, nambieni majina ya vitu hivi. Qalu, malaika wakashindwa kuvitambua vile vitu. Qalu, wakamjibu Mwenyezi Mungu, subhanak, utakatifu ni wako wewe Mwenyezi Mungu, la ilma lana, sisi hatuna ujuzi, illa ma allamtana, isipokuwa kwa kile ulichotuambia, hiki chaitwa hivi, hiki chaitwa hivi, lakini generally kwamba vitu vyote tukueleze majina yake, sisi hatuna ujuzi huo. Innaka antal alimul hakim, wewe ndiye mwenye ilmu na mwenye hikma ya vitu unavyovijua au kazi zako unazofanya.
Sasa angalia hii, sema tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutarudi kumalizia sehemu ya pili.
Wapenzi watazamaji wetu, sasa hivi tunakwenda katika mapumziko kidogo, lakini tutarudi kuungana na nyinyi very soon.